Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, siku hii ya leo ndio siku ya mazishi ya Johana Ngeno ambaye alipoteza maisha yake kutokana na ajali ya chopa. Mtazamaji wangu, upande wa Emurua Dikir, mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe current situation, vile mambo yanaendelea kushuhudiwa pale. Viongozi mbalimbali wameanza kuingia pale, mtazamaji wangu, na tunamtarajia hadi Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kufika pale, mtazamaji wangu. Lakini kabla ya William Samoei Ruto kufika pale, mtazamaji wangu, viongozi wa huko kama kina Alfred Keter, mtazamaji wangu, wanaendelea kuongoza watu kusema one term huko, mtazamaji wangu, hata kabla William Samoei Ruto hajaweza kufika pale. Kwanza tazama.
Komi biikab Mau. Kilach guniok ak kobwa akoi Nairobi. Komach koba State House, hakuna mtu alifungua gate. Okase? Kimi pamoja. Wale harambee, ole one time komie. Osokyi kora harambee. Osokyi ya kuweka mkono hivi moja, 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 moja. Moja, moja, moja. Harambee! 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 Kongoi koberurok Kamuktaindet ketuiye karon. Komi biikab Mau. Kilach guniok ak kobwa akoi Nairobi. Komach koba State House, hakuna mtu alifungua gate. Okase? Kimi pamoja. Wale harambee, ole one time komie. Osokyi kora harambee. Osokyi ya kuweka mkono hivi moja, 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 moja. Moja, moja, moja. Harambee! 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 Kongoi koberurok Kamuktaindet ketuiye karon. Komi biikab Mau. Kilach guniok ak kobwa akoi Nairobi. Komach koba State House, hakuna mtu alifungua gate. Okase? Kimi pamoja. Wale harambee, ole one time komie. Osokyi kora harambee. Osokyi ya kuweka mkono hivi moja, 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 moja. Moja, moja, moja. Harambee! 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 Kongoi koberurok Kamuktaindet ketuiye karon.
Mtazamaji wangu, huyo ni former MP Alfred Keter, mtazamaji wangu, akizungumza na waombolezaji wa Johana Ngeno, na unasikia anawaambia one term ama waseme one term. Mtazamaji wangu, hii ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, halijakaa vizuri sana na viongozi wa Kenya Kwanza, na niliona Kipchumba Oscar Sudi akizungumza na hasira tena zaidi kutokana na wale watu ambao wanamwaccuse William Samoei Ruto na hayo mambo.
Makimeche chi neibestos Kalenjin. Kimeche Kalenjin koek agenge. Kimeche kong'ete Dikir akoi mwisho nebo Pokot koek agenge biikab Kalenjin. Ako rani komi boyotab Kaingo, lakini rani mami Ngong. Kimeche kekoshini. Ngemwaun inye iyai kasit nemeche iyai eng yu, itoret biikchok, koketoret bororiet, koketoret biikab Kalenjin, menyo ak siasa. Ng'alekab siasa ab Dikir, angen kele kiobunu chemwonen biikab Dikir. Kikotumdagei ketik Dikir ni, ameche amwoiwok alechok, akot mjumbe nerube ak pekee cheomuoni biikab Dikir amu ongen uzito notinye eng borwekwok ak ng'alek chekotestai eng Dikir. Unoto anan maunoto? Maunoto? Ak kengecheng'ete siasa nebo upuzi. Mimi ketoi siasa ya fitina. Chu, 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 chu. Wewe fanya kazi kwa kona yenye unaweza kufanya. Mimi nifanye kazi kwa kona naweza kufanya. Gavana afanye kazi kwa kona anaweza kufanya. Ili tusaidie watu wetu na tukue kitu moja. Ya mwisho, mimi nataka nishukuru watu wangu wa Uasin Gishu na gavana wangu na wajumbe na MCAs wenye walikuwa Eldoret siku hiyo maneno ikifanyika. Walisimama imara, hawakulala, walishughulikia mwili mpaka ikafika pale Eldoret, wakashughulikia mpaka ikafika airport, mpaka ikafika Nairobi. Nataka niseme asanteni sana. Tulikuwa na gavana wa Uasin Gishu, tulikuwa na gavana wa Elgeyo Marakwet na tulikuwa na gavana wa Nandi. Hawa watu walisimama na wakaonyesha umoja. Na mimi nataka nitangaze niseme tena asante kwa Gavana Ntutu. Gavana Ntutu na familia yako na watu wenu, nataka niseme asante sana kwa sababu ulisimama. Mimi mwenyewe sikukuwa, nilikuwa safari, lakini nilikuwa nafanya coordination. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Dikir, sisi wote ni marafiki wa Ngong. Na mtu akishaenda kama vile Ngong ameenda, tumpatie heshima na tumkumbuke kwa vile kazi nzuri alifanya across Kalenjin. Mliona yule mtu mwenye alitangaza kifo ya Ngong, kabla hata wazazi wake hawajapata ripoti, kabla ya wamama wa hapa Dikir hawajapata ripoti, watu wa hapa Dikir hawajapata ripoti, familia yote hawajapata ripoti. Mliona ule mshenzi akitangaza huko, hata hakuwa amejua ni nani amekufa, lakini akatangaza akasema, "Oh, anasema pole." Huyo mtu ashindwe. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Kwa sababu sisi kama Kalenjin tuko na culture na tuko na taratibu.
Mtu akiwacha na familia yake, lazima ufuate taratibu ya kuambia familia mambo yenye inaendelea. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo, unajua kesho tuko hapa, tutaenda pale nyumbani kuzika Ngong, na mimi nataka nirudie niseme, Ngong ametuacha. Ngong alikuwa rafiki yangu. Hata kama sisi zote tunakosana kisiasa.
So mtazamaji, huyo ni Oscar Kipchumba Sudi, na huyu ni jamaa mmoja ambaye nilikwambia kwamba ukisikia tu Oscar Sudi anazungumza ujue kwamba hazungumzi kwa niaba yake. No, anazungumza kwa niaba ya Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo ukimsikia anazungumza ujue jua kwamba anazungumza kwa niaba ya President William Samoei Ruto. So usimchukulie poa kwamba ni mtu tu wa kawaida anazungumza. Huyo ni mtu ambaye anazungumza kwa niaba ya President William Samoei Ruto. Ni kama vile tulikuwa tumezoea tukisikia, tukitaka kujua Raila Odinga anasema namna gani, msikize kina mtazamaji wangu kina Junet Mohamed, sikiza kina Edwin Sifuna, utajua Raila Odinga anazungumza nini. Ukitaka kujua Uhuru anazungumza nini, sikiza kina Kioni. Na hivyo hivyo ukitaka kujua kina Kalonzo wanazungumza nini, unasikiza kina Maanzo na kina Mutula Kilonzo Junior. So hivyo ndio ukisikia Oscar Sudi anazungumza na hasira, ujue pia William Samoei Ruto yuko na hasira hivyo hivyo. So siku ya leo William Ruto pia anatarajiwa kufika kwa mazishi ya Johana Ngeno, mtazamaji wangu. Nadhani kwamba anytime from now President William Ruto atakuwa anaingia pale upande wa Emurua Dikir, mtazamaji wangu, kuweza kumpumzisha huyu mbunge ambaye alikuwa super mbunge, ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi, ambaye alikuwa anapendwa na watu wa Emurua Dikir sana kwa sababu ya kuwatetea ardhi, shamba zao kunyakuliwa. Alikuwa anasimama kindete na kumake sure kwamba hakuna mtu hata mmoja angeweza kunyakua shamba za watu wa Emurua Dikir, mtazamaji wangu. So ni jambo ambalo limeweza kuwaumiza watu sana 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 wa Kipsigis, kwa sababu wanaona kwamba wamempoteza kingpin wao ambaye alikuwa anawapigania usiku na mchana. Lakini ndio hivyo, tuwezi tukajua, Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua kile haswa kilitokea, kwa sababu tunaweza tukawa tunasema kwamba ni ajali ya kawaida, kumbe ni ajali ambayo ilikuwa imetengenezwa. Tunaweza kuwa tunasema ni ajali ambayo ilitengenezwa, kumbe ni ajali tu ambayo ilikuwa ya kawaida. Kwa hivyo hatuwezi tukajua ukweli, na hata uchunguzi tukisema tuambiwe utafanyika, ni ngumu sana Wakenya kuweza kuamini kile ambacho kitatokea pale. So naachia hiyo story, huwa tunaachia tu Mwenyezi Mungu ndio anajua kile ambacho kimetokea, na kama ni ukweli, ajali ilikuwa ya ukweli ama ilikuwa ya uongo. Lakini mwisho wa siku tunajua kwamba ukweli siku moja utakuja tu kujulikana. So hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu mimi leo niko hapa ku make sure kwamba nimekufahamisha chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea upande wa Emurua Dikir kuanzia saa hii mpaka jioni, na kuwa hapa ku make sure kwamba nimekufahamisha kila kitu ambacho kitatokea, mtazamaji wangu, kwenye hiyo mazishi ya mtazamaji wangu Johana Ngeno ambaye alikuwa kipenzi cha watu wa Emurua Dikir. Mtazamaji wangu, mimi najulikana kama Jtany in Jtany Daily Politics, na kuomba kama ni mara ya kwanza kututazama uchukue sekunde yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell. Tukiachia video kama hii huwa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.